Ni siku nyingine tena tunakutana mtazamaji wa KM Media 5, ambapo mara zote tukikutana hapa basi ujue tunazungumza jambo kubwa la kimichezo. Kama kawaida tunafahamu weekend hii wawakilishi wetu wa nchi kwa maana ya Simba na Yanga watakuwa viwanjani kutafuta kile ambacho wanakiamini. Yanga Afrika wao watakuwa kule visiwani Zanzibar kucheza dhidi ya CBE wakitafuta kwa awamu ya pili kuingia hatua ya makundi kunako klabu bingwa barani Afrika. Lakini Simba Sports Jumapili watakuwa katika dimba la Lupaso hapa Benjamin Mkapa kucheza dhidi ya Al Ahli Tripoli ambao wamekuja kwa mbwembwe kubwa mno, ambapo pia tutagusia kidogo jinsi ambavyo wamewasili wa mabwana kwa maana ya Tripoli pamoja na CBE kwa wapinzani wa timu zote mbili kuelekea kucheza katika michezo hiyo ambayo timu zote zinatafuta nafasi ya kucheza katika hatua ya makundi, mmoja klabu bingwa, mwingine kombe la shirikisho. Ujanja ni kusubscribe, kulike na kucomment bila kusahau kushare. Andika tu KM Media 5 unatupata hivyo, lakini pia kule Instagram pamoja na TikTok ukiandika jina hilo hilo sisi utatupata ni KM Media 5, KM Media 5 ukiandika hivyo unatupata. Mimi ni Idi Nonga, kama kawaida nipo na mpo wangu Teacher Tigana Lukinja. Tuko vizuri teacher?
Yes, tupo vizuri vizuri kabisa.
Ndio.
Yes, naweza kupambana vita. Ukiona afya yako iko vizuri, unaweza kupigana vita.
Uje vita vinapambanwa.
Naam.
Bwana, tumeona wawakilishi ambao wanakuja kucheza wapinzani dhidi ya wawakilishi wetu kwenye michuano ya kimataifa Simba na Yanga. Tripoli ndo ambao tunavyozungumza tupo nao karibu sisi, sababu tuko Dar es Salaam hapa na uwanja wa ndege huko hata mbali hapo Mwalimu Nyerere, wamekuja bodyguard kama wote.
Naam. Naam.
Imekuwa ni story kubwa sana leo. Yeah.
Yes, upo sahihi sana. Anasema katika vita hata kivuli chako natakiwa ukitilie shaka, kwa nini kinakufuata?
Yeah.
Hizo ni mbinu za kijasusi katika vita.
Do.
Kwa hiyo kuja na squad yote kubwa, sehemu ya ulinzi, wapishi na nini, inategemea vita wanavyokuja kupigana. Kwa hiyo wamejihami au wamechukua tahadhari kwa sababu tunajua pia football yetu ya Afrika. Yeah.
Na taarifa ambazo zilizopo na wengine wanasema vyakula vyao vinatoka kwenye ubalozi wao wa Libya, ndio wao wataenda kula kwenye hoteli ambayo wamefikia. Wasiwasi ni nini?
Ya, huwa kuna imani ya michezo michafu kwenye football ya Afrika kwamba watu wanaweza kukudhuru kwa kupitia vyakula, kwa kupitia maji, hasa hoteli zisizo salama ambazo zinaweza zikawa ni sehemu ya hujuma. Lakini kawaida katika hoteli za hadhi ya nyota 5, tunaamini kwenye standard ya kutoa service au huduma kwa mtu yoyote wa taifa lolote bila kuangalia huyu ni nani. Sasa Young Africans hawana wapishi katika hizo hoteli. Hawana wapishi. Hofu hawapaswi wageni kuwapa kuleta hofu ya mfumo huo, kwa sababu standard ya hoteli zile huwezi kuingiza utundu au utukutu mwingine, lakini kwa sababu ni notion iliyo kwenye football ya Afrika, na kama unavyofahamu nimepita kwenye football ya ngazi za juu, vitu hivyo si kwamba nimevisikia tu, kuviona kwa macho kwenye hofu. Mnasafiri hapa upande wa national team, mnakwenda mnakuwa na uoga mkubwa kwamba wanaweza kuwaathiri kwenye vyakula. Kuna kitu wao wanazungumza kwenye, kuna dawa za kuspray zile, kuna wengine wana maarufu kama 442 na nini, huwa zinadhaniwa kutumika kwenye michezo mbalimbali ya Afrika, lakini kwa sisi wa Tanzania sina imani kama tunaweza kutumia kitu kama hicho.
Ni Tripoli ambayo tunazungumzia. Na kingine ambacho wengi wamejaribu kuunganisha matukio, labda wanajihami kile ambacho kilichoanzishiwa kule Libya na hiki ambacho kinaendelea huku.
Katika mchezo utakaohusisha Simba, kwa mujibu wa mashabiki wanaona kama kuna ahadi ya kulipiza kisasi. Kitu ambacho sio chepesi sana kwa sababu ya mifumo ya kiusalama ya kwetu.
Yeah, kabisa.
Yes, inatofautiana sana mifumo ya kiusalama ya baadhi ya nchi, ndio maana umeona tuna accommodate mechi mbalimbali hata za majirani zetu ambao nchi zao zimekosa amani zinaletwa kwetu. Kwa hiyo wanaingia hofu kwa sababu ya dhambi walizozifanya wao kwenye mchezo wa kwao. Lakini kwa Young Africans yuko kwenye comfortable zone kwa sababu yes, nasema kwa upande wa Young Africans, yes, kwa aina wageni waliopo hapa nchini hawao hawana hofu kwa sababu walipoteza mchezo nyumbani na mchezo uliisha salama, hakukuwa na viashiria vya vurugu.
Simba mpwa. Yeah. Kwa upande wa pili kule. Okay.
Hawa Ahli Tripoli wana hofu kwa sababu kuu moja. Wao walitutendea ubaya, wanadhani tuna room ya kulipiza, lakini mpira uliostaarabika sitaraji huko na nature wa Tanzania. Unajua kisasi pia ni nature ya mtu. Yupo mwingine ukimfanyia maovu yeye ana forgive, maisha yanaenda.
Sawa, ni wageni tumeanza kuwatazama kwa maana ya Tripoli, lakini pia CBE kama ambavyo Mfwa ametoka hapa kuizungumza kidogo, nao pia wameshawasili visiwani Zanzibar kule kujiandaa na mchezo ambao wanacheza kesho kutwa dhidi ya Young Africans, na ni mchezo ambao pia tunaanza nao kutazama. Inaonekana watu hawana wasiwasi na huu mchezo, hasa ukiwatazama mashabiki, ukiangalia body language ya Yanga wenyewe, ukitazama wachezaji ambao wameondoka kuelekea visiwani Zanzibar, ni kama mchezo ameumaliza na aina ya matokeo ambayo yamepatikana kwenye mchezo wa kwanza, Yanga anaingia akiwa ni favorite wa huu mchezo.
Yes, up to this moment ana asilimia 75 ya ushindi, amebakiza 25 kumalizia robo duara. Asema duara matatu ameyakamilisha, bado robo kwa maana ya hatua hiyo. Japo ile margin ya magoli 1-0 inaleta matumaini kwa mpinzani pia, tunasema kuna game hope. Lakini kiuhalisia kwa sababu ya nyongeza ya goli la CAF kuhesabika goli la ugenini, Yanga ana uongozi wa bao 2 labda niseme. Sasa tunaangalia baadhi ya vitu kwenye mchezo ambao ulichezwa kule Abebe Bikila Ethiopia. Yanga alikuwa na nidhamu ya hali ya juu sana mchezo. Alichokosa ni kuhitimisha kwa kuweka goli za kutosha, kwa maana kufunga chance alitengeneza, hakumalizia, hakuwa clinical kwenye eneo hili. Ndio maana uzani wa mchezo huu ukiufanyia comparison na uzani wa mchezo wa Simba ambao uliisha kwa suluhu, ule tunasema bado uko 50-50, uko high sana, lakini huu unaona uko na asilimia 25 kwa 75. Kwa hiyo kikawaida mwenye asilimia 75 huwa anakuwa na mazingira mazuri ya kuqualify. Mazingira mazuri ya kuqualify kwa maana ya kwamba hata kama Abebe nani CBE atasawazisha, bado Yanga anachezea nafasi ya pili ya sare kwenye kufuzu.
CBE.
Lakini opponent au mgeni huyu CBE hawezi kufuzu kama hatashinda mchezo. Yaani ni lazima ashinde. Umeona condition iliyobaki, imebaki yeye moja ya ushindi.
Shindi.
Yes, ushindi maana yake tunakuja kwenye ushindi wa magoli mawili kwenda juu. Kwa sababu 2-1 yeye atafuzu, ambayo itakuwa imeondoka kwenye Yanga kushinda kwa sare yoyote, imeenda kwenye ushindi wa upande wake. Ndio hapa tunaposema kwamba CBE ni kama mfu anayetembea, wanasema dead body walking.
Working.
Yes.
Sawa, hiko ambacho umekizungumza kwa CBE kuwa na eneo moja, naweza kusema hivyo, la ushindi wa moja kwa moja ni lazima afunge.
Yeah.
Inawezekana mchezo kwa umefunguka zaidi kwa aina hiyo ya approach ambayo itaenda kubadilika kwa timu zote mbili.
Yes, upo sahihi sana kwa swali hilo, kwa sababu CBE hawezi kukaa nyuma tena, yuko nyuma bao moja. Anaona Yanga ana advantage kwenye goli la ugenini. Kwa hiyo game plan yake, match strategic yake itaanzia kwenye na yeye kupata goli la ugenini. Umeona madeni yanayodaiwa kupata goli la ugenini ili kuifuta sifa ya Yanga ya kuwa na uongozi wa goli la ugenini. Umejua? Yaani Yanga ana advantage mbili kwenye mchezo huu. Cha kwanza ameshinda kiujumla, ni advantage, lakini pili ameshindia ugenini. Sasa huyu katika mapambano na game plan ya CBE itataka apate goli ugenini, equalize kwa maana ya kuwa sare ya bao angalau bao 1-1, game ilete matumaini upande wake, afute kile kitu ambacho Young Africans ananufaika nacho mpaka nyakati hizi. Ndio maana tukiunganisha dot tunasema kwamba yuko kwenye wakati mgumu mgumu sana wa kisoka. Yeah.
Sawa, tukiangalia pia na muda ambao wanacheza Yanga Afrika watacheza saa 2 usiku kule visiwani Zanzibar. Wewe ni mwalimu kiufundi, kitabia za hizi nchi ambazo zinatoka Yanga Afrika tumeona mara nyingi wanacheza hapa, wanacheza usiku. Kuna faida yoyote ambayo wataipata ama itapatikana kwenye huu mchezo tukizingatia huo muda?
Yes, faida huwa inakuwa ya kijiografia zaidi kwamba hali ya hewa ikoje katika wakati mnaenda kukutana. Ethiopia kuna asili ya baridi, bahati nzuri nimewahi kufika pale mara kadhaa, kuna asili ya baridi. Kwa Zanzibar ni joto, na ile jioni angalau jua linakuwa limepungua kwa maana moja au nyingine. Alafu baada ya jua kuwa limepungua, maana yake joto lake pia linakuwa sio kubwa sana. Hali ile inaweza ikamfavor mgeni kwa sababu anacheza sehemu ambayo haina jua kali, lakini kama mechi ingekuwa katika muda mchana ingewaumiza sana wa Ethiopia kwa sababu ya asili ya baridi kwao. Lakini all in all, kwenye kucheza jioni ina depend vitu viwili. Young Africans ambao kwa hapa nchini ameonyesha ubora sana anapocheza kwanza kwenye uwanja wa nyasi bandia. Tumemwona alivyocheza kule Kagera, kwa maana Bukoba.
Yeah.
Yes, tumemwona anavyocheza mara kwa mara Azam pale.
Azam Chamazi.
Yes, acceleration ya timu, mipango na nini inaingia sana. Hii inaweza kawa inawafavor wao kwenye nyasi bandia nzuri, lakini wa Ethiopia ogopa sana timu zinazoenda kucheza uwanja mzuri kutoka kwenye viwanja vibaya. Yani ile pale na yeye inakuwa ina accommodate vizuri, lakini shaka lipo, yeye anaweza akawa na siku moja ya training pale, kwa sababu katika mpira wa kisasa kuna siku tunasema unafanya pitch feeling, unatembelea uwanja kwa wachezaji wanaenda moja kwa moja kwenye eneo la kuchezea. Unaangalia scale ya uwanja, upande ambao unaweza kusupport kama ni winga ni nini. Hii tunasema pitch feeling. Kuna stadium tour ambayo unakwenda unawasiliana tunawasiliana na meneja wa uwanja na kutembeza hatua tu hatua, hii room ni ya hivi, hii ni ya hivi, hii ni ya hivi. Ile huwa haileti tija sana zaidi ya ile pitch feeling. Sasa pitch feeling unaweza ukawa umeona madhara au udhaifu wa uwanja, kwamba uwanja ukiacha vipimo kuwa sahihi mita 105 64, mita 105 horizontally, kwa mapana ambao ni vertical, uwanja unakuwa na mita 64 mpaka 68, hauendi 70. Ukisha observe kwamba uwanja uko size hiyo, kwa sababu pia uwanja kuanzia mita 100 unaruhusiwa kuchezewa, kutumika katika mechi kubwa kama hizi. Sasa umeshafanya hiyo pitch feeling yako, umeonja, umepata test ya uwanja utakaotumia, umeona kama kuna upande hauko vizuri kwa maana scale. Je, una nafasi ya ku overcome tatizo, yani kusolve lile tatizo? Unajikuta una mazingira ya kufanya training moja. Hii huwezi kusolve. Sasa hii inarudi faida kwa home team ambao maybe amekuwa na siku tatu ngapi kabla akiutumia ule uwanja. Kwa hiyo hizo ndo advantages zinazoweza kuwepo, lakini kwa Young Africans ana historia nzuri anapocheza Zanzibar hasa usiku, japo kuna historia nyingine inaumiza, tunaweza kuizungumza kwa nafasi nyingine, lakini namuona ni mtu ambaye au ni timu ambayo itakwenda kupata matokeo kwenye mchezo wa pili.
Sawa, ni mchezo wa Yanga Afrika ambao tumeanza kutazama ambao utapigwa siku ya Jumamosi dhidi ya CBE, mchezo wa kwanza. Kama ambavyo unafahamu, kama hujui, tunakujuza hapa. Yanga Afrika walishinda bao 1-0 mchezo uliopigwa kule nchini Ethiopia, goli la Prince Dube ambaye alikuwa ndio mmoja kati ya watu ambao walizungumzwa sana kwenye ule mchezo kutokana na aina ya nafasi ambazo amezikosa. Wewe endelea kusubscribe, kulike na kucomment bila kusahau, andika tu KM Media 5, ukiandika hilo jina unatupata, lakini Instagram na TikTok jina ni hilo hilo, ukiandika unatupata. Mchezo mwingine ambao tunautazama teacher ni mchezo hii mechi bado haijaisha hii.
Hii haijaisha.
Dakika unaweza kusema dakika 45 za kule zimechezwa, 45 za huku zichezwe, watu watai kwenye dakika 90 tuone yaliyomo yamo.
Za huko. Naam. Yeah.
Mchezo una joto kwelikweli huu.
Umenikumbusha mbali sana. Umenikumbusha walimu wangu wawili katika career yangu ya football, walinifundisha na vilabu tofauti na wote walitoka kucheza Simba pia. Na hii tunaenda kuizungumza mechi ya Simba, hasa pale uliposema haijaisha mpaka ishe. Sasa mwalimu wangu Paul West Guivar, huyu Paul West Guivar ni mchezaji wa Simba wa zamani ambaye pia alitani kuwa kocha, na baada ya kuwa kocha Simba ndio aliongoza kikosi cha Simba kilichoenda kupata ushindi away dhidi ya Mufulira Wanderers tuli introduce wiki iliyopita. Yeye huwa anasema maneno yake ni machache sana, mzee wangu yule. Alikuwa anasema play with whistle, yani cheza na filimbi. Yani kuamini kama hii game imeisha ni pale unaposikia kipenga cha mwisho. Ndio unatambua kwamba ile Hamadi kibindoni nilicho nacho ndicho chenyewe. Alikuwa anatusisitiza sana kwenye kufundisha kwake kwetu sie. Kwa hiyo mechi ya Simba haijaisha mpaka ishe, mpaka wasikie kipenga cha mwisho. Lakini mwalimu wangu mmoja naye alicheza Simba, anaitwa Othman Juma Kalomba. Alikuwa stopa wa Simba, akitoka Kigoma huko, yeye na wenzake kadha wa kadhaa waliokuja Simba, kina Hamisi Askari na wengine. Baadaye alikuja kutufundisha sisi, naye alikuwa anasisitiza hata kama mmepata ushindi wa bao 3 ngapi, mnaongoza bao 5, anaweza akanyanyuka kwenye benchi akamwambia, ye wanangu nyinyi hatari, hii mechi bado nzima wei, haijafa hii mechi, mpambane wei, haijaisha mpaka ishe. Sasa ulichokizungumza kimenikumbusha watu hao wawili ambao wametangulia mbele za haki. Kwa nafasi nyingine Mwenyezi Mungu awapunguzie adhabu kwa kaburi.
Kabisa.
Lakini all in all, inakumbusha wajibu wa mchezaji. Simba mechi yake iko 50-50 kwa sababu hata matokeo yake yalikuwa ni suluhu. Maana yake opponent ambaye ndo mgeni anaanza kuchezea sare yoyote ya magoli, kwa hiyo anaenda zake.
Na magoli anaenda zake.
Kwa hiyo jukumu lake mama la kwanza Litakuwa kuhakikisha wanapata goli, kwa maana mpinzani anapata goli ili aiweke game katika njia panda, kwa sababu anajua kama atatangulia kupata uongozi wa bao 1-0, Simba akija ku equalize, wakienda sare ya 1-1, yule mpinzani mgeni Ahli Tripoli anakuwa amekuwa mshindi, kwa maana kusonga mbele kwenye hatua ya makundi, kitu ambacho ni target ya timu nyingi ambayo inashiriki michuano hii kwenda kwenye makundi. Kwa hiyo anaweza akatimiza azma yake endapo atakuwa na discipline ya hali ya juu.
Kihistoria Tripoli wanahukumiwa walivyokuja hapa 2021 walifungwa dhidi ya Biashara. Hiyo ni kihistoria. Kwenye ubora wa kikosi chao, jinsi ambavyo tumewatazama mchezo wa kwanza, hiki ambacho tunakizungumza kwenye kutafuta aina ya matukio mengine ya mchezo jinsi ulivyo, tunawaona kwenye hilo eneo.
Yes, lolote kwenye mchezo wa mpira wa miguu linawezekana, hasa kipindi kama hichi ambacho tunasema ngumi jiwe. Ngumi jiwe ni mechi za mtoano ambazo zina discipline ya tofauti sana ya kucheza. Unaweza ukawa timu bora. Unaweza ukawa na timu bora ukatolewa na timu ya kawaida sana, hasa kama utakosa nidhamu ya kiuchezaji. Eneo la kwanza la Simba kutaka kuhakikisha anasafiri anasonga mbele ni kuanza kwa yeye kushinda. Ameandika goli la kwanza, goli la pili, anawapa mzigo mzito sana wapinzani wake. Kwenda kwenye nare nare, kutokuwafunga mpaka muda unakwenda, opponent anaweza kutangulia kupata goli. Ina maana nguvu na idea nzima au game plan ya Simba italazimika kubadilika, wakimbizane na ile goli la mpinzani, ambao hata ukiandago sare bado utakuwa umempa fursa yeye kusonga mbele. Kwa hiyo inahitaji nidhamu ya hali ya juu. Sasa nikijibu swali lako niseme kwenye football lolote inawezekana, lakini kwa angalizo hili Simba naamini watakuwa wamejipanga vizuri kucontrol wasifikiwe mara kwa mara au wasianze kufungwa huku wao wakiaccelerate kwenye kufunga na kufunga. Unaweza ukafunga bao moja ukawa umejiweka kwenye riski zaidi kuliko kuwafunga mbili mpaka tatu. Riski kwa maana ya uhatari ni pale ambapo unaongoza bao moja afu labda game imekuwa yako, alafu hauongezi goli, alafu mwisho wa siku labda bado dakika moja mbili opponent ana equalize. Yeye anakwenda kuwa mwenye mafanikio kwenye huo mchezo, kwa sababu mchezo umekaa kimtego. Sare ya magoli inampitisha mpinzani, si ndivyo? Wewe kwa maana ya Simba anatakiwa kushinda. Alafu pia ukiangalia Ahli Tripoli si timu bora, si timu bora sana. Maana yake hata kuwapeleka kwenye dakika za nyongeza ambazo ni 30, kule hakunaga fursa kubwa ya kujiuliza ndani ya dakika 30 za nyongeza. Lakini bahati mbaya mnaweza kwenda kwenye penalty shootouts, changamoto ya mikwaju ya penalty. Timu isiyo bora inaweza kupata matokeo kwa timu bora kwenye situation ya penalty, kwa sababu penalty kuna element tunaamini kwenye ufundi, kuna element tunaamini kwenye bahati. Kwa hiyo Simba hii game iko kwake kitricky sana, lakini ninaamini anakwenda kushinda Simba Sports kwa sababu atachangamka ndani ya dakika 90 za kwanza.
Kwenye kuchangamka ambapo unazungumzia teacher, inawezekana maneno yako yakawa na maana zaidi, mwalimu akaenda na mpango wa kushambulia moja kwa moja na kutafuta mabao ya mapema kama ambavyo tumemzoea Fadlu akiwa anacheza kwenye viwanja vya nyumbani michezo mingi, amekuwa ni mtu wa kasi, aina ya wachezaji ambao wanao, unaweza tukaona mechi aina hiyo.
Yes, na ndiyo mechi itakavyokuwa. Umegusa eneo zuri la approaching mbili tofauti unapocheza away na unapocheza nyumbani. Kwa approaching ambayo alifanya Simba away ilikuwa inataka asipoteze mchezo na kweli alifanikiwa. Ameshindwa kushinda, akaangukia kwenye sare. Sare ipi? Ya bila bila. Maana yake kama angeangukia tunasema sasa sare ya magoli, ingempa advantage yeye kitu kimoja, kwamba huku nyumbani a control asifungwe yeye, hata sare pia impitishe, kwa maana ya bila ya moja, ya bila bila, yeye angekuwa na advantage la goli la ugenini.
Ugenini.
Lakini ile kitu, ile kofia saizi hana, ile kofia anayo mwenzie.
Mwenzie.
Sasa basi, kutoka kwenye game plan ya kujihami ukiwa ugenini, game ya pili ambayo itachezwa Dar es Salaam ni ya kushambulia toka dakika ya kwanza mpaka ya mwisho wa mchezo ili kupata goals ambazo zitamrudisha nyuma opponent. Manake opponent anaenda anatathmini mechi. Tunasema ma coaches baada ya kuimplement mbinu, ufundi na nini, timu ikiwa inatumika mle ndani, yeye aishi pale. Ana kitu cha tatu ambacho anakifanya. Kashafundisha mbinu, kafundisha ufundi.
Timu inakwenda kutimiza yale, anaenda kwenye kitu cha tatu cha mwenendo wa mchezo, tunasema match observation. Unaioneje mechi? Naweza kuingiza mbinu mpya half time au hata kwa kutoa maelekezo kutoka hapa kitu kipya kikaingia. Kwa hiyo kocha anakuwa kwenye wakati mgumu. Sasa mwisho wa siku kocha huwa anaweza kawa na plani ya kwanza ya kushinda, plani ya pili ya kusare, lakini eneo la mwisho pia kocha yoyote yule, hata ni kama mimi kwenye kofia yangu ya ukocha huwa sipendi kufungwa goli nyingi, ndio kwa maana ya kudhalilishwa. Kwa hiyo kuna muda unaangalia possibility, tumeshindwa kupata ushindi, tumeshindwa kupata sare, tumeangukia kwenye kupoteza, basi tusipoteze kwa goli nyingi. Ni target ambazo walimu tunakuwa nazo. Kwa hiyo Fadlu hivyo vitu vyote vitatu atakuwa navyo kuelekea mchezo. Na bahati nzuri Simba wamehaya kocha ambaye anatoka zone yetu ya Afrika. Anajua michuano ilivyo, anajua faida ya kucheza ile, amekuwa na vilabu kadha vikubwa, umenielewa? Maana yake anafahamu umuhimu wa mashindano haya.
Sawa, ticha hapo kwenye mwalimu kubadilika kutokana na aina ya mchezo. Inawezekana hiki ambacho ndakuuliza kika connect ama kikaunganisha. Wengi wanaizungumzia Simba ambayo ni kama gari tu zuri, lakini kule mbele yani kwenye huko nyuma liko vizuri, katikati liko vizuri, mbele aliko vizuri, kwa maana eneo la ushambuliaji. Kwenye huu mchezo, kwenye hayo mabadiliko wakati mchezo unaendelea, eneo la ushambuliaji inawezekana likambadilishia mwalimu aina ya mbinu kama watabadilika ama akitotokea kile ambacho anakiamini wakati mchezo ukiwa unaendelea.
Yes, kwa dynamic ni silaha kubwa ya walimu kwenye kupata matokeo, na mwalimu ni vyema akaandaa pair tofauti za washambuliaji au watu wa mstari wa mbele, akawa anajua kwamba fulani na fulani combination yao ni nzuri, inaweza ikacheza ikasurvive kwenye uwanja kwa dakika labda 75, dakika 15 nikawatoa hizo pair nikaingiza watu wawili wengine wakaenda kunipa matokeo. Na wachezaji ukiweka kwenye daraja hilo, ile first choice yako, chaguo lako la kwanza waanze, alafu nyuma yake kuna chaguo lako la pili. Maana yake ni kwamba hata wao kwenye kuhimizana ili waipambanie timu kuna kuwa kukubwa sana. Kwa mfano chaguo lako la kwanza limeenda limeweka mipira miwili wavuni. Tunataraji tuwatoe waingie watu wawili. Mimi na wewe ndo tunaopaswa kuingia, lazima tutambizana. Bwana, wenzetu wameshafunga goli mbili. Twende tumwaminishe mwalimu na sisi tunastahili. Twende tukapambana ili tupate magoli zaidi. Kwa hiyo pale inatengeneza ushindani wa wao kwa wao ambao una faida kubwa sana kwa timu. Kwa hiyo kwenye anaweza kufanya rotation ambayo itakuwa na faida na kutengeneza kiu. Kwa mfano ukimwona mtu kama Valentino Mashaka amekuwa anaingia substitute mara kadha wa kadhaa, anaendelea kumshawishi mwalimu kwamba anastahili kuwa kwenye kikosi, lakini mwalimu anaweza kumwekea pair yake kwamba labda huyu na Mukwala waingie kama substitute. Ateba sasa hivi kashafika kwenye timu, anaweza kuanza na mshambuliaji mwingine, akaona akatwist, akaona kwamba hapa na hapa napata kitu kwa kupitia hao watu wawili, au safu nzima ya ushambuliaji, lakini nikitoa hawa, je, na watu wa badala ambao wanaweza kuja na tija? Na hichi kitu lazima mwalimu akifanye iwe kwenye mazoezi na kwenye mechi za kirafiki before mchezo wenyewe.
Una mchezo dhidi ya Tripoli, una wahitaji washambuliaji wa aina gani? Kwa sababu Simba tunajua umewataja kina Mashaka hapo, umemtaja Ateba, umemtaja Mukwala. Eneo la mwisho kwa aina ya mchezo jinsi ulivyo, silaha ya kwanza mwalimu anaenda kutumika nayo ipi, anaenda kuitumia ipi?
Yes, ninaamini sana kwenye Ateba. Introduction yake ya mchezo wa kwanza alionekana kuwa na tija, alionekana kuwa na play style tofauti na hawa wawili. Lakini Mukwala anaweza kawa second choice ya mwalimu na akawa na ufanisi mkubwa kwa sababu anaweza kufunga. Sasa hapa hawa watu wawili tatizo lao linakuja moja, au tofauti na Mashaka linakuja moja. Hawa wanadipendi sana play style kutoka kwa midfielder. Midfielder wanawalisha mipira. Kwa hiyo kuonekana kwao kuna depend safu ya kiungo.
Kiungo.
Lakini ukimwangalia Mashaka yani mwili wake ana compile yule ushambuliaji wa kizamani wenye nguvu nyingi, umenielewa? Lakini na ushambuliaji wa kisasa wenye maarifa mengi. At the same time anaweza akawa playmaker na akawa fighter licha ya kucheza kwenye nafasi ya ushambuliaji. Kwa hiyo basi maana yake tunaposema playmaker ni uwezo wa yeye kuletewa mpira mbaya akapasia wenzake, akaufanya mzuri akapasia wenzake, pale amechange attributes za kiuchezaji, ametani kuwa playmaker. Lakini ni finisher mzuri, tena naweza nikatumia neno clinical finisher. Na kwa namba magoli mawili aliyoyafunga kwenye michuano ya ligi kuu, yuko mbele kuliko wachezaji wote hawa uliokwisha kuwataja. Kwa hiyo in terms of takwimu Yeye anaweza akawa bora kuanza kuliko mwingine, lakini najua in terms of experience kwamba ni kijana mdogo Mtanzania chini ya miaka 20, ndo kwanza amekwenda timu kubwa na miezi isiyozidi 6 timu kubwa. Hizi ndo first game zake za Champions League kwa, za tunasema shirikisho, lakini za kimataifa katika level ya CAF.
Yeah. Kimataifa. Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza kutoka kwa wale wenzake ambao wamekwisha kucheza mechi kadha wa kadhaa za kimataifa. Lakini mwalimu ukiwa na washambuliaji wenye sifa mbili tofauti, tunasema varieties tofauti, huyu anaweza kwenda kushambulia kwa kile alichonacho, akawachosha mabeki, akapisha, akaingia mtu mwingine kwenda kufinish, kwa sababu mabeki uwezo wa kuruka, zile jumping force itakuwa imeisha, tackling na nini utakuwa umekwisha, basi mwingine akaenda kumaliza kiulaini.
Ni mchezo wa pili ambao tumeutazama pia, ambao Tripoli watakuwa wako ugenini dhidi ya Simba Sports, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili. Wewe bado nakwambia endelea kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kushare. Kama ndio unatutazama sasa hivi na unatufuatilia, basi mwambie ndugu, jamaa na rafiki. Sisi tunaitwa KM Media 5, Instagram na TikTok, jina ndo hilo hilo. Sasa ticha, tumalizie kwenye kimjadala kidogo kabla ya kuondoka hapa.
Naam.
Kuna mahala ni kwa nasoma soma nimepita, wanasema kwenye miaka ya karibuni ambacho kinawatokea wa Kenya cheza Ahli na Gor Mahia juzi juzi hapa, watu nyumbani kwao wamechezea.
Yes.
Ilikuwa inatutokea sisi Tanzania kwenye miaka ya nyuma kidogo, watu wanajiuliza mbona kipindi hiki kuna hii ahueni Yanga Afrika msimu wa pili mfululizo, timu ambazo kukutana nazo unasema unaipa nafasi Yanga, Simba Sports hii mara ya pili pia wanakutana na timu ambazo unasema Simba wanapewa nafasi. Hii imetokana na nini teacher?
Ya, swali zuri pia. Mabadiliko ya kimbinu kwa timu. Yes, eneo la kwanza, moja ya vitu vilivyokuwa vinatuathiri ilikuwa ni attention, kwa maana mchecheto, hofu tunapokutana na majina makubwa kama Ahly na nini. Lakini ligi zetu nowadays zimekuwa na wachezaji wengi wa kigeni ambao wana quality ya hali ya juu like kina Aziz Ki. Kwa hiyo unakuta mtu mazoezini ameshazoea kucheza na kina Aziz Ki ambao pia wanaitwa national team zao kubwa. Ule ujasiri na uimara unakuwa mkubwa sana. Yaani tumepata kipimo cha kujipimia before hizo mechi zenyewe. Unaangalia upande labda wa Simba Sports, profile za wachezaji akina Shemalon ni mchezaji wa national team upande wa nani, wa taifa gumu la Cameroon.
Cameroon.
Sasa kucheza naye mazoezini mara kwa mara kuna kufanya mchezaji wa Kitanzania na wewe uimarike kwa maana moja au nyingine, ile hofu tena inakuwa imepungua. Lakini angalia michuano ya AFCON tumecheza siku majuzi tu hapa, michuano ya AFCON, mtu kama Mamadou Samaki. Samaki mmoja ya wachezaji wakubwa walio perform katika ile michuano, na wengi walikuwa wanamuona kwamba alikuwa Belouizdad, anastahili kucheza Ulaya, lakini kaja kwenye ligi yetu. Unaona sasa hii kitu kinavyokwenda kuongeza tunasema motivation kwa players, kinavyoongeza kwa hali ya kujiamini. Unapokutana na Ahly unaamini hawa ni wenzetu, ni washindani wetu wa kawaida sana. Lakini pia huko mbele licha ya kwamba hatua hii haina VAR, pia ustaarabu wa VAR, ujio wa VAR umechangia timu kupata matokeo. Yaani ile fairness imekuwa kubwa sana. Tofauti na miaka ya nyuma, ukiona unaenda kucheza Misri, unaenda kucheza nchi za Kiarabu, fitnatel dunia kuanzia airport utakapofika na nini zitakuathiri mpaka kwenye mchezo. Vitu hivyo siku hizi vimeisha. Siku hizi timu wana kitu wanaita advancing team. Watu wanatangulia kwa ajili ya kupanga hoteli, usafiri wa ndani na huduma zote watakazozipata. Watu wanatangulia one week before. Kwa hiyo imepunguza sana hujuma zile ambazo kama zipo basi zingeweza kukuathiri maana moja nyingine. Ndio maana mpira umetani kwenye fair, anayeweza aweze. Lakini inawezekana pia malipo kwa waamuzi wa upande wa CAF yamekuwa bora, yameboreshwa. Mtu haoni sababu ya kurubunika kwa ahadi ya timu ya nyumbani na nini. Ndio maana somehow imekuwa fair, kama unaweza cheza upate matokeo. Ukichukua UEFA Champions League, ukachukua Champions League ya Afrika, kwenye eneo hili la UEFA Champions League timu ngapi zinashinda katika michezo ya away? Alafu ukarudi kwenye Afrika utapata jibu kwamba kwenye Afrika kushinda away ilikuwa inakuwa ngumu sana kabla ya miaka hii ya karibuni, ambapo swali lako nao limekuja kwa kupitia miaka karibuni. Kwa hiyo kuna haya mabadiliko makubwa ambayo yamegusa kwenye nyanja tofauti, ikiwemo hilo swala la La waamuzi, ambao mwamuzi ndio mwenye dhamana ya mechi yake. Wapo watu maybe walikuwa hawaqualify.
Umesikiliza na kutazama madini makubwa katika michezo miwili ambayo Simba na Yanga watacheza kwa nyakati tofauti, kwa muda tofauti. Yanga akianza Jumamosi, Simba akicheza Jumapili. Ticha umemsikiliza ambacho amekizungumza, wewe tuandikie hapo chini kwenye comment. Simba atashinda magoli mangapi? Yanga atashinda magoli mangapi? Na sisi baadaye tutayaona na kuyaweka, kwa sababu tuna mitandao yetu, tuna Instagram, tuna TikTok kule tutayaweka. Mimi ni Idi Nonga, nilikuwa na mpo wangu Teacher Tigana Lukinja. Ujanja ni kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kushare. Jina ni KM Media 5.